Bwana, karibu tena katika Mastori ya Town ukiwa na mimi Boy Times kupitia The Highlands Creation East Africa. Na kwa kwanza tu, kabla ya yote, nikaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana taratibu kabisa, usiwe gusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na exclusive stories ambazo zinakuwa zinatokea hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa kupitia habari za burudani. So endelea kulike kwa wewe ambaye bado hauja like video hii, tafadhali fanya hivyo, lakini pia usisahau kudondosha maoni yako juu ya kile ambacho nakizungumza hapa kumhusu msanii Davido kutoka nchini Nigeria ambaye anafanya vizuri sasa hivi kinoma noma katika global stage, akiwakilisha ama akiwakilisha muziki wa Afrobeat kutokea barani Afrika, au kutokana na yale makubwa ambayo anayafanya huko. So subscribe, like, comment pamoja na kushare, tuendelee kwenda pamoja, na of course let's go straight into our story now. Wiki iliyopita au sio, mwishoni kabisa kuelekea weekend hii, institution moja kubwa sana ama taasisi moja kubwa sana inayojihusisha na masuala mazima ya muziki nchini Marekani, na hii inatambulika kwa jina la RIAA, yani AA, yani RIAA, au kwa kirefu inatambulika kama Recording Industry Association of America, au sio? Hii ni moja kati ya institution kubwa kabisa ambazo zinakuwa zina certify na kutoa zinajihusisha zaidi na masuala mazima ya muziki, au sio? Kutoa standards, kuweka kuseti zile records na vitu vingine kama hivyo, wao wanakuwa wanahusika kinoma noma, au sio? So hawa mabwana ni kati ya watu ambao wanatoa tuzo ama wana certify mafanikio ya mwanamuziki ama muziki wake ama kazi yake ya muziki kwa ujumla kutokana na ile performance yake ambayo imeupata kwa kipindi fulani cha muda. So habari njema hizi bwana zilimpata Davido kupitia weekend hii ama mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo album zake mbili, sio, hapa nizungumzia A Good Times ambayo imetoka muda kidogo, lakini pia album yake recent kabisa mwaka jana imetambulika kwa jina la Timeless. Album hizi mbili bwana zimepokea gold certificate tatu kutoka kwa RIAA. So kama unakumbuka, last week tulikuwa na record ambayo ameacha Burnaboy. Kama hujapata hiyo story kwa undani, unaweza kupitia katika video zetu za wiki iliyopita. Ijumaa utaiona story hiyo tumeweka hapo juu ya album tatu za Burnaboy kuweza kufikisha ama kuwa certified gold, na hiyo ilikuwa kwa upande wa UK, lakini hii ni kwa upande wa United States of America, USA. So kwanza nikujuze tu kwa wale ambao hawafahamu ya kwamba ili ngoma USA, ili album iwe certified gold lazima ipitie ile formula, au sio, ama ile calculation ambayo watu wengi huwa wanakuwa wanauliza sana kuhusiana na calculation. Ipo hivi. So ili kwanza kabisa natakiwa ufahamu ya kwamba ili album iwe certified gold lazima iwe imeuza zaidi ya units 500,000, yani nusu milioni, 500,000 units hizo zimeuzwa. So watu wengi wanapenda sana kuuliza hizi units zinakuwa calculated kivipi? Yani tunapataje unit moja na pia tuzihesabu mpaka zifike 500,000 ili kazi ya msanii ili album iwe certified gold. So ipo simple tu kama hivi, kana kwamba kuwa katika album moja, endapo kama albamu hiyo ikafikisha streams 1,500, au sio, ama views laki 1,500, hiyo inatambulika kama 10 sales, au sio? Yani 10 sales zinakuwa zinatokana na streams 1,500. So ukipata streams 1,500 katika album moja, hiyo inakuwa 10 sales, na hizo 10 sales zinakuwa sawa sawa na 1 unit, au sio? Yes, that's what's up. Nadhani hapo umenipata. So unit moja inaanza kuhesabiwa sasa hizo streams 500,000, streams 1,500 zije kuwa sales 10, zije kuwa unit moja, na zitahesabiwa hizo unit moja mpaka 500,000. So zikifika hizo ndio album inakuwa certified gold. Nadhani hapo tumeshapatana. Kama maelezo yangu unaweza kurudia kidogo maelezo yangu kama hujapata poa. So that's what's up kuhusiana na swala zima la calculations za units ili kupata certificates hizi ambazo kuna silver, kuna platinum, kuna gold na zinginezo. So album hizi bwana tatu, mbili za Davido bwana zimefanikiwa kufikisha hiyo streams 500,000 kila moja, na baada ya hapo zimepewa gold certificate tatu mpaka sasa hivi kutokana na kwamba zimeendelea kugenerate streams siku hadi siku na zimeendelea kuuza siku hadi siku. Hii ni ishara nzuri sana kwa muziki wa mtu mzima Davido, na hii ni kutokana na kwamba Davido amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake tangu aliporudi na hata pia kabla hajapata ile likizo yake baada ya kufiwa na mtoto wake mwaka juzi, na hiyo ni kutokana na kwamba amekuwa na mafanikio mazuri sana, muziki wake umeendelea kufanya vizuri, na of course alivyorudi pia na albamu yake ya Timeless na yenyewe pia imeendelea kufanya poa kinoma noma. Now Kupitia bara la Afrika, Europe pamoja na USA, Davido amekuwa na mafanikio makubwa sana ya kimuziki sasa hivi kutokana na kwamba muziki wake umeendelea kuchana channels ama umeendelea kufika yale maeneo ambayo haijawahi kufika, na hata yale maeneo ambayo tayari amesha kufika, umeendelea kusignify ama umeendelea kukita mizizi kutokana na kwamba kila siku zinavyozidi kwenda Davido anazidi kufanya vitu vikubwa tofauti na vile alivyowahi kuvifanya miaka ya nyuma, na hii inamweka yeye katika position nzuri ya competition baina yake yeye pamoja na mahasimu wake wawili kutokea nchini Nigeria kwenda katika global stage katika masuala mazima ya music. Hapa sizungumzia wengine zaidi ya giants wawili kutokea Africa ambao ni Burnaboy the African Giant pamoja na Wizkid Starboy, ambao hao na wenyewe pia wameendelea kufanya vizuri wakiwakilisha Afrika kupitia muziki wa Afrobeat kutokea nchini Nigeria. So hii inatupa somo gani industry ndogo za kimuziki kama za kwetu kutokea nchini Tanzania au East Africa tuseme? Hii inatupa ya kwamba tunahitaji zaidi kusogea kule ambako vitu kama hivi vinapatikana, kwa sababu ratings zetu kwanza zipo chini za muziki, na ndio maana inakuwa ngumu sana muziki wetu sisi kupenetrate kwenda nchi za nje, tofauti na vile ambavyo wenzetu wameweza kufika huko na kufanya vizuri na poa sana katika swala zima la kimuziki. Na hii ni kutokana na kwamba wanahakikisha kwamba records zao zinakuwa vizuri, wana associate na wale watu ambao wako mbele. So kama mafanikio yetu ya kimuziki tutataka yaende kwa design hii, then tunahitaji kufanya kile ambacho wanakifanya wa Nigeria, kuhakikisha kwamba tuna watu wetu kule ambao wanapeleka muziki wetu, wana export muziki, lakini pia tunahakikisha kwamba tuna push kwa nguvu ili muziki wetu uweze ukafike huko ambako unahitajika. Lakini pia utumizi mzuri wa nafasi na connection ambazo jamaa wanazipata, kutokana na kwamba leo hii bwana, ukiona msanii ameenda kufanya tour, au sio, ameenda kufanya tour US, basi atahakikisha kwamba anafika yale maeneo yote ambayo kuna population kubwa ya watu wao, na anahakikisha kwamba hao watu wamepush muziki wake ama wamepush game yake for as long as inavyohitajika, ili kuhakikisha kwamba wanafika huko mbele wanakohitaji kufika, na hiyo ndio the only way ambayo na sisi pia tunaweza tukafika. So sasa hivi bwana, this time around Harmonize yuko nchini Canada, au sio? Mostly yuko nchini Canada, nadhani imeonekana akishoot video na msanii Shenseea wa Jamaica, if I'm not mistaken. So kwa jamaa wangu mmoja akaniuliza kwamba why Harmonize siku zote anapokuwa anaenda mbele, mara ya kwanza tulimuona aliwahi kufanya tour of course mwaka jana mwanzoni, lakini pia mwishoni mwishoni pia kama sio mwaka huu mwanzoni, alienda ku record video pia, au sio? Alirecord video kuna msanii mmoja mkubwa tu huko nchini Marekani. So na this time around pia yupo Canada, North America, hiyo sehemu ambayo unahitaji kupenetrate, kuwekeza soko lako la muziki ili kuweza kuwafikia Nigeria ambao tayari wameshafanikiwa kwenye eneo hilo la kijiografia. So akawa ananiuliza kwamba jamaa, mbona kila siku akienda huko anaenda tu kuchukua records, then baada ya hapo anarudi, hatuoni akipitia katika media kadhaa kufanya let's say labda interviews ama kufanya media tour ndogo fulani hivi, lakini hata pia kuzungumza na watu ama bloggers wa huko imekuwa ni mara chache sana. Lakini pia achana na masuala mazima ya shows ambazo kidogo wa East Africa kupata ni ngumu, au sio? Na hata pia ukipata mafanikio yake pia na yenyewe pia yanakuwa machache. Alienda Diamondplatnumz, alienda Zuchu, alienda Mbosso, alienda nani, wote hawajawa na mafanikio yale makubwa ambayo tumeona nao wenzetu wako nayo. So nadhani kama tunahitaji kuchange strategy ambayo tunaitumia, au sio, ili kuweza kufanikiwa kama hao wenzetu, kwa sababu mwisho wa siku kama msanii ataenda tu kule atashoot video then baada ya hapo atarudi, ule muziki wake utaanza kusikilizwa tu hapa, au sio? Harmonize like, alikuwa na ngoma yake na Bobby Shmurda ambayo pia amemshirikisha Bien. Ile ngoma hatukuona records zake upande wa US, au sio, imeperform kiasi gani? So ni kama tu tulifanikiwa kwenda kuonekana, lakini baada ya kurudi ni kama hakuna kitu kingine ambacho kimeendelea, jambo ambalo inakuwa inarudisha nyuma muziki wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama Harmonize ingekuwa na timu nzuri ya kukazia pale pale kuhakikisha kwamba ule muziki unapata platform nzuri zaidi US na kuhakikisha kwamba tuna penetrate kuwafikia watu kadhaa ambao huenda labda wakacheza ngoma zetu ama wakatuzungumza katika blogs zao, ni jambo zuri ambalo lingesaidia sisi kutupush, na hata hii comeback nyingine ambayo inakuja nayo Harmonize asingeanzia step nyingine nyuma, angekuwa ameanzia mbele pale alipokuwa ameishia mara ya kwanza alipokuwa na Bobby Shmurda, kutokana na kwamba Bobby Shmurda ni msanii mkubwa, au sio? Sio msanii mdogo kwa kipande cha States. Yeye angemsaidia Harmonize akupush jina lake ama kupush muziki wake kufikia maeneo mengi zaidi, na hiyo ingemsaidia Harmonize anaporudi round.
Hii ya pili ingemsaidia kumove, ingemsaidia kuwa na ile stepping stone, kwa sababu sasa hivi ni kama anaenda tena kuanza upya, jambo ambalo kidogo kama linakatisha tamaa this time around, au sio? Lakini pia upande wa Diamondplatnumz naye pia amekuwa na rotation nzuri ya wasanii wa US. Sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake ya Jason Derulo ambayo amemshirikisha kwenye remix ya Komasava. Na amedokeza pia ana ujio wa ngoma nyingine ambayo amemshirikisha mtu mkubwa tu kutokea huko huko US, ambapo kama ile ambavyo inahisiwa. Ningependa kuona hizi zikiwa zina mwendelezo, kwa maana ya kwamba tusiishie tu kufanya collab then baada ya hapo kila mtu akachukua njia yake. What if tukaenda kufanya media tour huko? What if tukajaribu kutambulika na watu kadhaa huko ambao wana connections nzuri ambao wanaweza kutusaidia kupush game yetu ya muziki kufika mbali mbali zaidi na tuweze kufanikiwa. So that's what's up kuhusiana na habari hii kumhusu Davido ambaye amekuwa certified gold tatu kupitia album zake mbili za The Timeless pamoja na The Good Times. Hii ni The Highlands Creation ukiwa mimi Boy Times ambaye anahakikisha kwamba hupitwi na mastori kama haya. Cha msingi na cha bora zaidi kuliko vyote, hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini ili kuhakikisha kwamba haupitwi na stories zingine nyingi. Hakikisha umelike, umecomment pia, tuendelee kwenda pamoja. Thank you so much, until next time.